Ukileta video, acha picha, video Ruto akichinja Raila, sisi tuko hapo na hatumwachi na hatutoki hapo kwa Ruto. Na wache sasa ya ukabila. We will not buy tribal politics from you, Gachagua. Na hao FBI wenye umeita, nimesema na ninarudia, wakifika hapa Kenya waende mpaka Wamunyoro wachunguze ni nini iliua ndugu yako Ndiritu Gachagua. Sababu wewe hata nikikuangalia tu kwa uso hivi, hata wewe ukiwekwa hapa na Ruto awekwe hapa, nani anaonekana muuaji? We can even judge you from outside. Ukiwekwa hapa Gachagua, wewe umewekwa hapa na Ruto amewekwa pande hii, alafu mtu ameitwa kutoka nje, mtu hata hawajui, aulizwe kati ya huyu na huyu nani muuaji? Huyo mtu anasema nani? Huyo mtu si atasema tu ni wewe.
Pindra 044 Tutam siku zote.
mwenyewe.
Na mimi nataka kuingia direct kwa hii mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, nimekusikia jana umeongea bila kufikiria na umetuambia ya kwamba unaitisha FBI kukuja kuchunguza kifo ya Ng'eno. Mimi nataka kukuambia hivi Rigathi Gachagua, umependa sana kuongelea vifo za wenyewe. Juzi tumekusikia ukiongelea kifo ya Raila, na wewe mwenyewe wakati Raila alikufa ulicelebrate na hata hukuenda matanga. Na kikwetu nilikuambia siku ingine ya kwamba yule mtu aendangi matanga ya mwenye anamjua ni muuaji. Ukiua mtu huwezi enda matanga yake. Juu jana pia tumekuona umeenda kwa matanga ya Ng'eno. Wakati Ng'eno alikuwa anazikwa, tuna wasiwasi kama Gachagua wewe ulifika. And Gachagua, you are bad man. Jana ulifika kwa hiyo boma, umetoka hivi, unatoa mguu, ndugu yake Ng'eno amekufa. Ulienda kufanya nini huko? Umepeleka maua na ndugu yake Ng'eno amekufa jana. I want to tell you, Gachagua, you are bad man. Na umeitisha FBI ikuje ichunguze kifo ya Ng'eno. Nataka hao FBI wakifika hapa Kenya, the first thing wachunguze ndugu yako Ndiritu Gachagua aliuawa na nani?
Kama ni uchunguzi wanakuja kufanya wa
ndugu yako aliuawa na nani? It is in public domain that ulinyakua mali yake. Tunajua. It is in public domain
ya kwamba ulichukua mtoto wake ukaweka kwa jela. Tunajua. So hawa FBI wakikuja Kenya, the first thing wafanye, waende mpaka Wamunyoro, wachunguze, watuambie, wewe Rigathi Gachagua, nani aliua ndugu yako Ndiritu Gachagua? Hautatupanga hii Kenya. Hautatupanga. You cannot take advantage over people's death. These people are our leaders. And death is not a scam. Huwezi kuja ni kama unasherehekea vifo ya watu. Umeshinda saa hii unatuambia eti kifo cha Raila sasa ni uchungu kwako. And it is in public domain at a point, Gachagua, you had said that you were to clear with Raila once and for all. And we saw it during Sufuria movement. You shot Raila's gun, Raila's vehicle. Many bullets. You were the one in office. Hiyo siku ulirauka ofisini saa 10. Ruto hakuwa Kenya. Nani alikuwa anataka kuua Raila? Sasa hii unatuambia kwamba kifo cha Raila sasa ni uchungu kwako. Unatugonganisha na kabila ya Ruto, unataka kutuambia eti Ruto ndiye aliua Raila. Tunakuambia kama jamii, saa hii hata ukileta video, acha picha, video Ruto akichinja Raila, sisi tuko hapo na hatumuachi na hatutoki hapo kwa Ruto. Na wache sasa ya ukabila. We will not buy tribal politics from you, Gachagua. Na hao FBI wenye umeita, nimesema na ninarudia, wakifika hapa Kenya waende mpaka Wamunyoro wachunguze ni nini iliua ndugu yako Ndiritu Gachagua. Sababu wewe hata nikikuangalia tu kwa uso hivi, hata wewe ukiwekwa hapa na Ruto awekwe hapa, nani anaonekana muuaji? We can even judge you from outside. Ukiwekwa hapa Gachagua, wewe umewekwa hapa na Ruto amewekwa pande hii, alafu mtu ameitwa kutoka nje, mtu hata hawajui, aulizwe kati ya huyu na huyu nani muuaji? Huyo mtu anasema nani? Huyo mtu si atasema tu ni wewe. Unaonekana even from the outlook. Kwa hivyo Gachagua, achana na vifo vya watu. Kifo ni uchungu. Mtu amepoteza familia yake.
Mtu amepoteza mtu ambaye alikuwa anapenda. Wewe unaenda unachokora, bado unamkumbusha, unamwambia oh, sijui nini. You want to politicize death. Una politicize kifo cha mtu. Unataka kuweka siasa mpaka kifo kwa kifo cha mtu. Eti unataka sasa hii unatembea ukiambia Wajaluo, unajua mwenye aliua Raila. Kama ulijua mbona hukutuambia kabla kufe? Kama ulijua mbona hukutuambia kabla kufe? Sasa hivi unatuambia ya nini? Acha kutupima akili Gachagua. Hautatupima akili. Na achana na mambo ya vifo ya watu. Achana nayo kabisa. Nimeachana na hiyo. Nataka kuingia kwa hii.